Nataka muelewe, tunaposema mambo ya familia, tunaposema uponyaji katika familia, tunamaanisha usalama wako ndani ya familia. Nilikuwa nafundisha mahali fulani, wakachukia na wengine wakasema hatutakualika tena. Nikasema msiponialika mnafanya vizuri, ili na buni wapate nafasi, kwa sababu mialiko ni mingi, muda sina. Kwa hiyo wengine wakizira ndio nafuu ya wengine. Lakini kilichofanya waseme hatutakualika tena, niliwaambia hivi, ukikaa kwenye familia na mtu ambaye hana Mungu kwenye maisha yake, hana roho wa Mungu kwenye maisha yake, hana utakatifu kwenye maisha yake, hana hofu ya Mungu ndani yake, unaishi na nyoka. Sasa hebu niambie kwa maneno haya, mnaweza kunialika? Ndio maana hapa sitasema, ila nakwambia wale waliogoma kunialika, niliwaambia kukaa na mtu ambaye unaishi naye kwenye familia hana Mungu, maana yake amekosa hofu ya Mungu, amekosa uaminifu, hana utu wema, unaishi na nani? Snake. Kwa hiyo kama unakaa na kamama kamwanamke hakana Mungu, hakana hofu ya Mungu, ulioa kanyoka, ulilipa mali kanyoka, ulikafanya nini kanyoka. Omba Mungu, maana hao watoto unaozaa huenda wakachukua tabia za mama yao tunyoka. Kwa unaweza ukawa na linyoka likubwa limezaa tunyoka, tunaendelea humo ndani, baba utateseka. Wamama mliolewa, punga mikono. Mume wako ameoa nani? Anaishi na nani? Anazaa na nani? Ndio maana kuna wanaume wamekimbia nyumba. Wamekimbia, naenda kwenye machimbo, naenda Uganda kutafuta maisha, naenda Tanzania. Amekimbia kanyoka, amekaa nako humo ndani, ni mateso. Mnamuuliza mwanaume, mbona urudi nyumbani? Nitarudi, nitarudi, lakini namtumiaga hela. Si wewe uende, aliolewa na hela, si aliolewa na wewe? Ngoja kwanza. Kumbe kamama mule ndani kasineki, kanyoka hatari. Hivi hamuoni wanaume wengine wamekonda, kama wanaumwa, kama hawali, wanakula, lakini kanyoka, kile chakula kinayeyuka, afya inazorota, mawazo, ana msongo wa mawazo, ana stress. Ndio maana mnawaona wanaume usiku wako humo barabarani wanacheza mabao, karata. Naingia kingi, nasogea, nakula hii, naondoka, saa 3, nakula, naondoka, saa 4, nakwa. Unamuuliza baba, utaenda? Nitaenda, ngoja kwanza mchezo kwa. Anasubiri kale kanyoka akakute kamerara. Anaingia mule ndani pole pole, asije kakashitua kanyoka. Kuna tumama tunaishi nato mpaka unajuta. Ulianzaje kukaripia ng'ombe? Ulianzaje kufanya harusi? Ulianzaje kuandaa keki na mashera? Ulianzaje kufanya kusonya masuti? Ulianzaje? Kama ungejua unaishi na kanyoka haka.
Hivi kweli ungeshona suti? Niko nawaambia watu mahali, kuna wakati unatamani wakati wa harusi, badala ya kukata keki ukate ugali. Ukate ugali kabisa fufu. Badala ya kuvaa suti uvae ile miovaroli ya wajenzi. Ile mnaita minini ile? Lile magwanda yale wanavaaga watu wanaojenga, wanaovaa wale
Salubete.
Ulivae hilo na buti.
Nasema kuliko kuvala veste siku ya ndoa, kwa sababu kunaenda kuolewa na nyoka, mara 10 uvala ta salubete na jambiere kumugulu.
Yes. Maana unaenda kuishi na kiumbe ambacho wakati wote kitang'ata mguu, wakati wote kitakusumbua. Vaa buti badala ya kiatu. Amen. Ndio maana nawaambia tunapofundisha mambo ya familia ni kwa uponyaji wa nafsi zetu. Sasa hao ni kamama kasineki. Turudi kwenye misineki mikubwa inaitwa wanaume. Kuishi na libaba halitaki maombi, halitaki ibada, halijaokoka, liko tu pale nyumbani. Mama, omba Mungu usiku na mchana, maana uishi na mwanaume unaishi na linyoka likubwa, litakumeza, litakutesa, litakupa mateso. Wanaume, mke wako aliolewa na nani? Mpaka mama unajiuliza, hivi niliacha wazazi, ndugu zangu, nikaliamini hili. Nilijua binadamu ana utu, anajali. Nimeolewa na jitu katili, halina huruma. Chakula kimechelewa kidogo ngumi, sijui hiki kimefanya nini ngumi, sijui nini, matusi makubwa. Hata mengine anakutukana mbele ya watoto, wewe ng'ombe, wewe jinga. Unajiuliza baba wa mama, matusi mengine vumilieni. Vumilieni kwa sababu kila tusi ambalo mume wako anakutukana ni tusi la familia. Kila tusi analokutukana ni tusi la nini? La familia. Unasema la familia namna gani? Biblia inasema, alimwambia mwanaume, nitakupa mke wa kufanyaje? Wa kufanana naye. Sasa kikuita ng'ombe, iliyotangulia kuwa ng'ombe ni ipi? Si yeye ng'ombe akatafuta ng'ombe wa kufanana naye. Kwa sababu akikuita we mke wangu mjinga kabisa, aliyetangulia kuwa mjinga ni yeye, akatafuta saizi yake, akatafuta mjinga mwenzake, ili wajinga wawili wakae nyumba moja. Kwa hiyo akikutukana, we mwangalie kwa tabasamu tu, alafu ajiulize, huyu namtukana na tabasamu, kumbe moyoni unasema hilo tusi sio langu, la familia. Maana we mbwa, we nini, mwambie okay, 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 kama ni mbwa sawa. Sasa mume wangu, tuweke kibao cha kuonyesha, tuambie watu, mkitaka kuziona mbwa mbili zinazoishi pamoja, pita kwenye nyumba hii. Kwa sababu mimi ukiniita mbwa, na Biblia inasema Mungu atakupa wa kufanana naye. Yaani kuishi na mtu ambaye hana Mungu, unaishi na kiumbe hatari. Wakati wote kinaweza kufanya chochote. Kaini angejua naishi na kiumbe cha aina gani, asingeenda uwandani.
Wakati kaka anamwambia twende tukatembee, twende huko bondeni. Kaini alifikiri anaenda na mtu, kumbe anaenda na nani? Paka anaua ndugu yake wa damu. Ugomvi moshi. Eti moshi wangu hauendi, wa mdogo wangu naenda. Anayepokea moshi ni Mungu. Abeli anahusikaje? Umemwona Abeli ameweka mwamvuli kwenye moshi wako? Umeona Abeli amejenga kitu cha kuzuia? Aliyeukataa sio Abeli. Yeye ni mtu mwenye roho mbaya siku zote, hakubali mapungufu yake, anatafuta sababu. Ndio maana ukiolewa na mwanaume ni malaya, haliwezi kukubali mimi ni malaya, anakutafutia sababu. Unajua kiburi chako ndio kinafanya mimi natoka nje, kiburi chako ndio kinafanya nitafute wengine. We ni malaya tu, ni malaya. Usitafute kisingizio. Unajua mnasema mchungaji unaongea maneno magumu. Kuna watu nimewapata leo na sitawapata tena. Kwa mahubiri haya nimewafukuza. Sasa hawa bora nimalizane nao. Kama hawatatokea nimalizane nao. Hata sipofika, hili neno halitafutika kwenye kichwa chako. Nawaambiaga watu, mahubiri ya Pastor Mgogo, hata kama kichwa chako kina virus, haya mahubiri yana antivirus. Yakitua kwenye kichwa chako hayatatoka. Amen. Hayatafanyaje? Hata usipofika kwenye hii semina, bado ili wazo litakuwa linazunguka kichwani. Mimi ndiye snake. Mimi ndiye nyoka wa mke wangu. Mama anasema mimi ndio kanyoka ka mume wangu. Kwa sababu sina Mungu, sitaki maombi, sitaki kanisa, kisirani kiko hapa, maasira wakati wote, ni mtu wa kuzirazira, ni mtu wa kupaniki, ni mtu wa nini, mume wangu anaishi na kanyoka. Wangapi wanasema pastor, kesho tutakuwepo jioni? Utakuwepo jioni? Wewe unawatafasiria na wewe unajisahau.
Kunauliza kama kesho mtakuya après-midi haki
Wangapi watakuwepo? Umenyosha mkono kwa nani?
kwa Mungu.
Usipoonekana Mungu akufanye nini?
Wateja wasikuje.
Maana sisi hatuhusiki na wewe. Uliyemnyoshea amekuona. Na uliyemnyoshea ni baba yako. Sasa baba kichapa mtoto wake, sisi majirani inatuhusuni. Amen. Na ninakuombea usiugue, usipate shida wiki yote hii. Maana Mungu anapenda kunyoshe. Akunyoshe ili familia yako ikae na amani. Tunachohangaika nacho hapa ni familia yako. Kwa sababu ngoja niwaambie ukweli, hakuna mwanafamilia yeyote alimuomba Mungu ampe familia ikamtese. Wamama, uliomba Mungu akupe kama mwanaume kakutwange ngumi, kachoyo hakataki kukupa hela, kama mwanaume kana kutukana tukana, kana maume kama mwanaume kana kiburi, kana mwanaume kana dharau. Ndio maombi yako. Maombi yako ulisema, Baba nipe mume atakayenijali, atakayenijali kabisa. Nikimuomba 2000 ananipa 5000. Nikifanya hiki anafanya hiki. Nikimwambia ninunulie gauni moja ananunulia matatu. Baba nipe mwanaume mwenye huruma ambaye sio kwamba mpaka nimwambie nywele zimefumuka kiziona ananipeleka saruni. Nipe mwanaume mwenye macho ya kujua kiatu kimeisha, ya kujua nguo ninazo chache, ya kujua, yani mwanaume mwenye akili kama Biblia ilivyosema.
Enyi wanaume, kaeni na wake zenu kwa akili. Mungu nipe mwenye akili. Sihitaji mwanaume wa kumuomba kila kitu. Yaani ukiomba pesa za nyanya mpaka ueleze aina ya nyanya zitakuwa ngapi, unanunua wapi. Yaani ukiomba vitunguu vina ukubwa gani au ni tudogo. Ukiomba pesa ya nyama ya mifupa au siteki. Yaani kila kitu mpaka ujieleze. Uliomba Mungu akupe mwanaume wa aina gani? Mwenye akili. Lakini surprise, cha kushangaza, ndio umepewa huyo sasa. Umepewa huyo. Haelewi chochote. Hajui kuna kununulia nguo mke, kuna kufanya hiki, yeye yupo yupo tu. Na yeye anakushangaa ukinunua nguo, umependeza. Hana taibu. Anachokifanya humo ndani ni kukusaidia kufunga zipu. Ya, nifunge. Anafunga zipu ambayo hajui umenunua ngapi, ulinunua.
Yaani bwana kazi yake anajua tu kufunga etirete yako kumugongo. Unipandishie tirete njoo kwenye atapandisha, lakini hajui kama bluze ulinunua ngapi, ilitoka wapi na nani alileta franga, yeye hajui yake ile.
Kuna wanaume kama tungekuwa tunapima vipimo wangewekewa alama ya X kwamba hafai kuoa. Kwa hiyo akija kusema na binti unasema ngoja nikuangalie. Hey, wewe sio husband material. Wewe sio mume mwema. Ndio maana wakati mwingine nawaambiaga wachungaji, Biblia iko clear. Inasema enyi wanaume kaeni na wake zenu kwani? Sasa hivi mnapofunga ndoa, mnawapimaga akili wanaume? Wanakujaga na certificate ya cheti cha hospitali kwamba amepimwa huyu akili zimo. Mbona mnafunga watu wengine ndoa wakati akili hamna? Mnawatesa watoto wa watu. Anaolewa na mtu akili hamna. Wanaume, tukienda hospital kesho kupima akili, utarazwa au utarudishwa nyumbani? Wamama ukipeleka mume wako hospitali utarudi naye au hospitali watafunga minyororo kwamba huyu sio mzima, tumutibu kwanza? Amen. Familia. Kwa hiyo ukikaa na mwanafamilia hana Mungu, yatakayotokea ni ya Kaini na Abeli. Ndio maana tunaishi na watu kwenye nyumba zetu, kuna mashaka. Mume hataki Mungu, hataki maombi, hataki wokovu, yupo yupo tu. Na unajua anatafuta hela. Hivyo usalama wako mama ukoje kama hawezi kukutoa kafara? Naelewa kafara? Kafara ni nini in French? Kafara.
Vous dites c'est quoi?
Sacrifice, yani ile.
Sacrifice. Ah.
Wangapi wanajua kafara, sacrifice? Sasa kama unaishi na lijitu halina Mungu, halina hofu ya Mungu, utu umeondoka, usalama wako hapo ukoje?
Sadaka juu ya madhabahu.
Hivi akisema naenda Lubumbashi, huwezi kuona maswali? Naenda sui Kinshasa, sui naenda Goma, Bunia, sijui wapi. Hivi huwezi kuona mashaka kwamba anaenda safari au anaenda kwa mganga nitoe sacrifice? Paka watoto wako kamoja kakiumwa anasema huu ni ugonjwa au aka kanataka kutoa sacrifice. Ni hatari. Ndio maana tunasisitiza Mungu awepo kwenye maisha yetu.
Tunasisitiza maisha matakatifu, maisha ya wokovu, maisha ambayo hayataleta maswali kwa usalama wa watu tunaoishi nao kwenye familia. Maana ukikaa na mwanafamilia ambaye nimesema hana Mungu, utateseka. Kwanza anakosa mambo makubwa mawili. Anakosa utu, ubinadamu. Ndio ukisikia mtu ameua, mtu ametoa sacrifice, mtu amefanya hiki, mtu ametelekeza mke wake, amemwacha, mtu amefanyaje, amekosa utu. Mimi nimewahi kuwaona wanaume ambao anaacha mke wake na watoto, pesa zote anaenda kula na mtu mke wa pembeni. Watoto wake wa damu wanateseka, hawana nguo, wanasoma kwa shule, wako kwa shida, wanalala hawana hata mablanketi. Mahali wanapolala unaweza kufikiri mbwa wanalala hapo, lakini watoto wanajifunika blanketi, watoto sita kwa blanketi kamoja. Mama anafanya kazi ya kuamua vita usiku. Mama nini amevuta, we usivute blanketi, hey, usivute. Mama anafanya kwa kuamua, we usivute, hey, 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 hey. Watoto sita. Hebu niambie, blanketi lina urefu wa nani ngapi? Sita. Alafu watoto wako sita, wanajifunikaje? Anapanga tudogodogo katikati, wakubwa mabausa wa kuvuta na kuvuta pembeni na pembeni. Kwa huyu usingizi ukimchukua, mwenzi anavuta na yeye achukulie usingizi. Akijifunika naye huyu akiamka na baridi anavuta na yeye anamwacha huyu. Alafu hawa watoto sio yatima. Baba yao yuko hai. Anaagiza michipusi, nyama kuku, si nini, ananywesha watu mapombe, anawapa mapesa maraya. Sini watoto wake wanagombania blanketi. Ndio maana siku moja niliuliza, hivi watoto wangekuwa wanajaza fomu ndio wazaliwe, unafikiri watoto wako wangekujaza wewe kwenye fomu kwamba nataka nizaliwe na baba huyu? Wanaume, watoto wako wangekuchagua wewe uwe baba yao? Kuna watu mpaka leo ungenyoka kama sigara, una hata mtoto mmoja. Kwa tabia watoto wanajuta, wanakunywa soda kama meza ya Bwana. Kasoda kamoja kanaenea watoto saba. Wanakunywa kama rodi saba, kama meza ya Bwana. Anamimina kidogo, baba angalia inatosha. Alafu tunauliza wanaume wenye akili timamu wanyoshe mikono, na wewe unanyosha. Una akili kweli? Watoto wa kahaba wanakunywa soda wanavyotaka, wanakunywa juisi wanavyotaka, wanakula chochote wanachotaka. Watoto wako, damu yako. Alafu mnaniambia Pastor Mgogo, hubiri mahubiri soft, mahubiri pole pole,
Ya teketeke.
mahubiri mateketeke.